Mheshimiwa Mwenyekiti, muungano wetu huu ni udugu wa damu. Tutazunguka muungano lakini tunakutana hapa hapa. Muungano wetu ni wa damu. Hatuwezi kwenda hatua tatu bila tusigusane. Muungano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wa ibada. Huu muungano tunasema ni ibada. Mheshimiwa Mwenyekiti, utulivu wetu na ustawi wetu tunapata kufanya ibada zetu, tunakwenda tunapokwenda, tunazungumza sote wamoja, tunakwenda sote, tunakuwa ni kitu kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi walisema Mama Samia alosema kajengewa barabara, nimejengewa skuli, madarasa, afya, elimu. Lakini na sisi tunasema muungano Mama Samia ameupambania kwa kutupa mabili na mabili na mabili na mabili. Huu ndio ukanawirika muungano huu. Leo msiende pata mdomo mpana wa kuzungumza kama si huu muungano. Muungano huu hakuna hata aje nani anayeweza kuvunja muungano huu. Muungano huu, watoto wetu wapo huku, ndugu zetu wapo huku, tunakwenda wapi? Leo hata kuna watu watakaopiga kelele, watakaozungumza, watakuwa wanayazungumza tu kwa starehe zao na raha zao, lakini tunasema sisi muungano unatupatia kila raha. Kero zitafenda, kero zile tu hazishi, hizi kero hizi hazishi. Walounganisha wamekufa, waliziacha, wakaja wengine wameondoka, wameziacha. Leo yupo Mama Samia anazisimamia. Palikuwa na zogo hapa roro lilokuwa halishi maneno, leo kimya, leo kimya. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima Watanzania tujipambanue. Tunapokaa tukauzungumza muungano, tufikiri watoto wetu, ndugu zetu, wenetu na sisi wenyewe. Mtu asijisemee yeye peke yake, azungumze na walioko nyuma yetu. Usipate kiriri ukauzungumza muungano kama we humo katika lile kapu, unajitoa kabisa. Sote tumo humu humu, likitoboka sitozama peke yangu, na wewe utazama. Lazima kuna mambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiweke misingi ya mazungumzo. Mheshimiwa Spika, wengi muungano huu tuliusoma madarasani, wengi. Kwa hivyo sasa leo utamkuta mtu amepata pesa kidogo anaanza kuzungumza muungano, amepata kinywa anazungumza kwenye mitandao. Haisaidii, haileti tija. Lazima tuzungumze muungano, tuwe wa kweli, zile faida tunazozipata za muungano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, we ni makamu mwenyekiti wa kamati, unazunguka huko Mabalaha huko, wana viwanda vya michele, kusagisha michele, wana viwanda, wana maduka, wana mashamba, wametoka Kojani wako huko. Ukienda Mafia unawakuta Wakojani wana kisiwa chao. Huo ndio muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, una raha zake muungano huu, una shida lakini na raha zake. Tunasema muungano wetu uko salama, tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee, Mwenyezi Mungu atampa kheri. Lakini tunapozungumza miaka 5 hatukosei wala hatubabaiki. Wameanza viongozi wetu juu, makamu wa rais anazungumza, waziri mkuu anazungumza, Dr. Tulia anasema Mama Samia miaka.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatoka wapi?
Taarifa.
Taarifa ya kwa ufupi, muda wake umeisha.
Nasema maneno mazuri sana yanazungumzwa na dangu Mwanahamisi. Hao Wapemba Wazanzibari wako mpaka Sengerema, Buchosa, kote mpaka wanavua, wanalima, wanaoa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwanahamisi, ilikuwa muda wako umeisha, lakini vipi unaipokea hiyo taarifa?
Nimeipokea mheshimiwa. Hizo ndo raha za muungano niliokuwa nazizungumza. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim kwa Hotuba yako hiyo. Nilimtaja Mheshimiwa Omar Issa Kombo, Mheshimiwa Simai Hassan Sadik na Mheshimiwa Profesa Shukran Elisha ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kwa kushukuru Mwenyezi Mungu, Mola ambaye mpaka muda huu bado anaendelea kuturuzuku neema yake ya uhai na kuniwezesha kuweza kusimama kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nichukue fursa hii kukupongeza kwa kunipatia nafasi ya kuchangia hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mema na mazuri anayoendelea kuyafanya katika taifa letu. Sote ni mashahidi, ni mambo mengi mazuri makubwa ameyafanya katika kipindi kifupi cha uongozi wake cha miaka mitatu. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, na tunaendelea kusema kwamba mimi sisemi kwamba nasimama na mama, tunaenda na mama, tunaenda na mama. Maana unaposimama hufiki, lakini unapoenda unafika. Kwa hiyo unapata tuseme kwamba tunaenda na mama. Vile vile nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya kule Zanzibar. Sote ni mashahidi wa bunge kutoka Zanzibar kwamba ni mapinduzi makubwa ya maendeleo yamefanyika katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Mwinyi. Kwa kweli tunasema vile vile tunasimama na tunaenda na Dr. Mwinyi miaka mitano mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dr. Jafo pamoja na Naibu Waziri kwa hotuba zake na uwasilishaji wake mzuri wa taarifa yake ya wizara yake kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa bajeti ya mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nikiwa nimesimama kwenye bunge lako tukufu, tunajadili bajeti ya Muungano. Tunakwenda kutimiza miaka 60 ya Muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli hiki si kipindi kidogo. Lakini vile vile wenzangu wengi wameelezea faida na umuhimu wa Muungano. Na mimi nataka niseme kwamba, na nilikubaliana na wote waliotangulia kwamba ziko faida kubwa na nyingi za Muungano. Hili halitaki tochi. Upinge ukubali, faida ziko nyingi za Muungano. Na Mheshimiwa Waziri ametaja kadhaa kwenye ukurasa wake wa 14 na 15 faida za Muungano. Lakini na mimi nitagusia chache kwa mfano. Kwa mfano ameelezea elimu ya mikopo ya juu ambao wananchi kutoka pande zote mbili vijana wetu wanafaidika kutoka kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Lakini kama haitoshi, sisi kule Zanzibar kuna TASAF, wananchi wetu wanaendelea.